Sina hela mimi.
Ah, una hela? Una hela?
Sina hela, sina hela. Huyo.
Miguu si michafu kwenye kamba hii. Ah, mwanangu sijui kaiba wapi mwana. Au jamani langu tapeli. Ila baridi mimi nitamalizana naye tu.
Nafikiri wadogo zangu muishie tu hapa, wala haina haja ya kunipeleka mpaka stendi.
Sawa dada, ila basi ukienda huko usichelewe, utukumbuke.
Msijali.
Sawa dada, sisi tunakuombea kila la heri katika utafutaji wako na Mungu akubariki. Safari yako iwe ya heri dada. Ila safari unapoenda dada, tunakuomba usichelewe kurudi dada.
Wala msijali wadogo zangu, nitajitahidi safari nikienda nisichukue muda mrefu nirejee. Yaani kama imezidi sana ni miezi 6 lazima nirudi.
Kweli dada, hautochelewa kurudi kweli? Na ni miezi 6 dada kweli?
Kiukweli sitochelewa, hata msijali. Acha nikapambane kuweka mambo sawa, tupate pesa ili tubadilishe mfumo wa maisha tunayoishi. Au nyinyi mnapenda tukiishi maisha ya kimaskini? Acha nikirudi ndugu yenu rudi na gari, tuhamie Masaki, Mbezi huko, sio kila siku tunakaa huko kijijini Chanika. Eh? Sawa?
Sawa dada.
Haya, mimi niwatakie siku njema. Nawapenda sana. Muishi vizuri, mzidi kupendana, sawa?
Sawa dada.
Haya. Bye.
Bye.
Si msinune wadogo zangu. Mnajua safari ni hatua, mtavonuna mtanipunguzia baraka huko ninapoenda. Sije mwisho wa siku nikapata ajali bure.
Hatununi dada, tunakutakia safari njema.
Haya, bye.
Ah, Msela, kuna tatizo?
Oa, shida ipo. Nahitaji uchomoe hivyo vitu hapa, weka hapo afu tembea.
Ah, nimenasa kwa mtego wako eh?
Oa, sichekeshi.
Kwa una shida na nini? Chukua.
Wewe mbona mwepesi?
Ah, nyie masela bwana.
Au nikutoe na ndala nini?
Niende tayari au bado?
Kumbe ni askari?
Ah, nyie masela bwana, namna namba zenu, wewe namba ngapi?
Ah, mia 45 mdogo mdogo.
Haya, rudisha.
Nimetuma salamu huku nimepata kitori kitamtam.
Kuwa mwanamke tofauti sana kwangu.
Na umekuwa mwanaume tofauti kwangu.
Yaani ni kama mtende uliotea jangwani. Sikutegemea hata siku moja kama nitakuja kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Na ndio sababu huwaga siogopi kuonyesha mapenzi yangu, iwe nje, ndani. Natamani kila mtu ajue kama nakupenda.
Kumbe unahisi na mimi ninavyohisi.
Yeah. Nafurahi kusikia hivyo. Kwa sababu mwanamke mzuri kama wewe, mrembo kama wewe, kumkubali muuni kama mimi, mshikaji kama mimi, inakuwa ni ngumu sana.
Sitokuacha. Yaani Mungu kanipa zawadi kubwa ya kuwa na wewe.
Nafurahi kusikia hivyo. Isije kawa kama wale ambao wanakuambia sasampa mbele ndipo upendo unafuata.
Hapana, mimi haijalishi uwe na hela au hapana. Nitakuwa wako.
Naogopa kwa sababu gani? Nimejikuta nina wivu. Hata nilikuwa nimesimama na mtu yoyote ile, haijalishi wewe kaka yako, najisikia vibaya. Yote kwa sababu gani unajua? Kwa sababu una upendo zaidi yako.
Ah, acha basi.
Mtoto wa nani huyu? Je, anaishi wapi? Hivi mamake nani? Babake yuko wapi huyu? Jamani lawama. Mtoto
Wewe jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Galasa.
Galasa. Yaani kama kwenye karata kuna lile dume au re, alafu kuna jike,
Ndio.
alafu kuna wale wazungu mizungu, kuna mzungu wa nne, mzungu wa tatu na mzungu wa pili. Yaani Galasa wewe kama kwenye karata ina maana wewe huna thamani, wewe kazi yako nimekuelewa. Sasa kuna mtu mmoja nimepoteana naye zaidi ya miaka 18 iliyopita. Yaani anafanana mno mno na wewe. Anafanana na wewe sana. Nilipokuona tu nikamkumbuka yule mtu.
Ui. Anaitwa nani huyo?
Jina lake aitwa nani yule? Muda mrefu zaidi miaka 18, huyo si mchezo. Alikuwa aitwa nani yule? Alikuwa anakaa hapa hapa jirani hapa na maeneo yetu. Mara nyingi alikuwa akipita hapa na unisalimia. Jina lake limenitoka kidogo, lakini nikikumbuka nitakwambia.
Okay, sawa. Mimi nimekuja huku Dar es Salaam, nimetoka kijijini, nimefukuzwa na mama yangu. Mama yangu ameniambia nije mjini mtafute baba yangu.
Mtoto babako anaitwaje?
Eh, babangu jina lake naitwa Kingi. Yani ameniambia tukifika Dar es Salaam pale Kingi yani ni mtu maarufu dadeki. Yuko vizuri, mambo safi. Na hela mwanangu michuzi yani ya kumwaga, hapa mchezo nini dingi dingi kweli.
Wewe ushawahi kumuona baba yako?
Ui. Mimi sijawahi kumuona.
Sasa kama hujawahi kumuona, alokuambia baba yako ana hela nani? Mamako.
Ndio.
Sasa kama mamako kakuongopea, nikwambie Dar es Salaam kubwa kweli kweli. Kwa sababu huyo mtu anaweza akawa maarufu Mwenge, Kijichi wasimjue. Sawa? Anaweza akawa maarufu Mbagala, Buguruni wasimjue. Huyo mtu maarufu wa kiasi hicho ukifika tu umjue Dar es Salaam nani atakuwa yeye. Sawa. Sawa, lakini kwa uchache tu mimi nikwambie Dar es Salaam kubwa sana. Kubwa mno. Kuna sehemu nyingine wewe mimi hivi na umri wangu huu sijafika. Dar es Salaam hii.
Sasa mzee wangu unanishauri nini? Niendelee kumtafuta au nirudi nyumbani?
Endelea kumtafuta. Sasa kuna heri labda ukajikwaa ukakutana naye.
Basi sawa mzee, mimi ngoja nikuache.
Sio uniache uondoke, uniache kwani umenioa?
Ono, utaanza kunikifua kudadeki. Mimi ngoja nisepe sio kwa sababu tena hapa nikufumua mishuti.
Umpige nani?
Kamara. Da. Ameshindwa kujua kabisa thamani kubwa ya nafasi niliyompa. Ameziweka mbali hisia zake kwangu. Mapenzi, amani, furaha na hata hali ya shida ya maradhi yangu hakuifanya kuwa ya kwake. Kwa nini sasa nilimpenda? Dada, vipi? Mbona una hasira hivyo?
Hizo hasira zangu wewe zinakuhusu nini? Mbona umekaa unawazawaza ujinga hapo? Unachowaza wewe ni nini?
Sasa dada, mawazo si ya kwangu. Mawazo yangu mimi yanahusiana nini na hasira zako wewe?
Sasa nikwambie tu, haya mawazo yako hayakusaidii chochote, na hata unayemwaza hana faida na wewe na wala hana umuhimu wowote. Kikubwa tu nataka nikwambie dada, achana na Kamala. Kamala achana naye, utakuja kunikumbuka.
Abdalla na Osam wakimuona wanatamani kumshum. Ana mapozi pozi ya ukweli, ana kisura sura cha ukweli, ana mapozi pozi ya ukweli, ana kisura sura cha ukweli. Nimetuma salamu huku nimepata kitori kitamtam. Abdalla na Osam wakimuona wanatamani kumshum. Nimetuma salamu huku nimepata kitori kitamtam. Abdalla na Osam wakimuona wanatamani kumshum. Ana mapozi pozi ya ukweli, ana kisura sura cha ukweli, ana mapozi pozi ya ukweli, ana kisura sura cha ukweli.
Jiwe.
Hapa leo ngoma draw.
Umeniweza. Okay. Naanza tu jiwe. Tulia. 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 Ah, mbona mimi niko na akili. Ah, mimi nataka.
Dada, mbona unalia kiasi hicho? Umepatwa na nini?
Dada, nimemfumania mpenzi wangu wa mwanamke mwingine.
Eh? Unakumbuka nilikwambia uachane na huyo mwanaume? Eh? Leo ndo umepata jibu.
Hata mimi nishawahi kumuona hivyo hivyo. Na nikarudi hapa nikakwambia achana na huyo mwanaume. Hukunisikia. Na nakuonea huruma sana. Hata mimi unatamani kuniliza.
Dada, ila mimi nampenda yule mwanaume.
Najua unampenda. Jifikirie sasa. Wakati wewe unalia, yeye huko anajali machozi yako kwa upendo wako. Eh? Nakuonea huruma.
Kama ulikuwa unajua hili mapema, kwa nini usingeniambia tu ukweli nijue?
Kuna muda nielewe ninachokwambia. Ujue namaanisha. Na usije ukaona kwamba nilikuonea hivi katika mapenzi yako. Nilikuwa nataka nikutenge na haya. Ona sasa unalia.
Nimetuma salamu huku nimepata kitori kitamu.
Mimi nipo katika hizi nyumba ambazo nilikwambia ninazo mjini. Kuna mambo hayajakaa sawa kidogo. Kwa hiyo naomba unisubiri hapo ofisini. Nadhani kama nusu saa hivi nitakuwa nishafika. Ah, kaka usiende popote. Yaani wewe subiria kwanza. Subiri, subiri kidogo.
Jamani, lawama, mtoto wa nani huyu? Je, anaishi wapi? Hivi mama yake nani?
Oya babu, vipi? Mbona mang'ano mang'ano? Shida nini?
Huko mtaani mimi nimekutana na mtu kanipiga vibaya mno brother. Yaani hapa unavyoona hadi mwili unauma hapa.